Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena kuwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ricardo Momo, Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wake, lakini Malaika ambaye ni mke wake kipenzi. Siku za hivi karibuni, siku za nyuma kidogo waliachana wawili hawa, lakini siku za karibuni wamerudiana. Kwa mara ya kwanza Ricardo Momo amekuja na kufunguka issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Diamond ndo alikuja kutusanua kuwa wawili hawa wamerudiana, lakini Ricardo Momo hataki kuweka wazi. Lakini Ricardo Momo kwenye moja ya video hii ambayo nimependa nikusogezee, amefunguka mambo mengi sana akisema kwamba yeye na Diamond walikuwa wanafanya kama utani, yani alikuwa anamtania mdogo wake kuwa amesharudiana na Malaika lakini hataki kuweka wazi. Lakini Ricardo Momo ameeleza mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusu mke wake wa ndoa huyu ambaye ni Malaika, alimpataje, wanaishije kwa sasa. Tukasema isiwe kazi, isiwe tabu, hebu acha tukusogezee moja ya video hii hapa ambayo amefunguka mambo mengi sana. Tukimaliza kutazama moja ya video hii kutoka kwa Ricardo Momo, tutakuja tusome komenti za wadau wamesema nini.
Mimi kuna kitu kimoja ambacho ikifikaga masuala kama haya inabidi niwajibu vizuri tu leo. Mimi nilioa mwaka 2016. Nilivyooa sikuwahi kutangaza jamani napeleka barua mtandaoni, jamani nakwenda kuoa mtandaoni. Nilioa mimi mwenyewe, kwa walikuwepo ndio walitangaza bwana huyu mtu kafanyaje, ameoa, na nikataarifu ndugu jamaa na marafiki, sababu tumeambiwa tufiche uchumba wetu, tutangaze ndoa zetu. Kwa hiyo ndoa tofauti na girlfriend na boyfriend. Na mimi nimefundwa, unapokuwa una mtafaruku wa kindoa, sio kila mtu ashiriki katika ndoa, sio kuwazungumza katika public, kwa sababu kuna watoto nyuma yenu. Kuna vitu viwili, kuna kuacha mwanamke na kuna kuiacha familia. Sasa hatua ilifika mimi nina familia, sikuwa na mke tu peke yake, na watoto. Kwa siwezi kusema vitu ambavyo baadaye vitakuwa athari kwa watu. Ule mimi sio adui yangu, kwa sababu katika moja ya ahadi ya ndoa mnaoana kwa wema, na ikitokea mkaachana basi mwachane wema. Na kingine kuna mtoto pale ndani yake. Kama kuna mtoto au watoto, hamwezi kusema eti msionane, ni ngumu hicho kitu. Lazima mtakutana. Alafu kingine, yule ana uhusiano pia na ndugu zangu mimi, ana uhusiano wa kibata, wa kisherehe, wa kila kitu. Kwa sababu sometimes anaweza akaliko sema sipo mimi kujua, akaenda pale kwa kukutana naye ndio mnunie umkasirikie. Hivi vitu vya kibinadamu, kwa sababu mimi sio adui yangu ule. Shafa mzuri, huyu mimi sio adui yangu, nimekaa naye takriban miaka 8, kitanda hicho kimoya, mambo mengi ambayo mmeshare. Kwa hiyo haiwezi kati ya adui yangu jamani.
Inawezekana ile kauli ya ndugu yetu Diamond alipoposti kwamba wamerudiana lakini anaficha ficha ilikuwa ya uongo.
Platinum ni mtani sana. Platinum ni mtani sana, na sisi mara nyingi asili yetu ni kutaniana. Kwa yeye amesema nataka nikuoneshe kwa jamii kwamba wewe una msimamo. Lakini haiko hivyo. Kila mtu anaishi katika maisha yake.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo ilikuwa inachukua kama takriban dakika 2. Ricardo Momo akielezea jinsi gani yeye na Malaika walipatana na akatangaza uchumba akamuoa. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana kuhusiana na moja ya posti hii. Huyu hapa yeye anaitwa Joyce, alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba ana sura mbaya na hilo domo, na yule dada alikuwa anavumilia mengi. Ka kweli warembo wengi kichwani hamna kitu. Da, domo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unateseka ukiwa wapi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba mdomo wake mbaya lakini anaongea mazuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikajua wewe utakuwa ni mzuri kwa hiyo komenti yako, kumbe sura mbaya kama gelegele la matakoni. Da, hehe. Lakini huyu akaja akasema kwamba du, umeanza tayari. Lakini huyu akaja akasema kwamba anayemponda mwenzie sasa mdomo kama shimo la choo. Anayemponda mwenzie mdomo kama shimo la choo. Lakini huyu akasema kwamba hapo kibaya kipi jamani, kwani uongo? Akaweka emoji za kucheka. Lakini Joyce akarudi kabisa akasema kwamba hata nikizaa haitakuwa hivi jamani. Joyce tena akakomenti akasema kwamba unateseka ukiwa wapi wewe? De.
Lakini huyu akasema kwamba da, unazungumza maneno ya busara sana, hongera. Ya ndoa hayaingiliwi na mtu yoyote, hakika wewe ni kuna kitu cha kujifunza kwa watu mbalimbali. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba uhodari wake ni kuichambua Yanga tu, kozi kumove on kashindwa. Yule dada mwenyewe mfekelo, yani shehe kakwama. Lakini huyu hapa akasema kwamba kinachomponza ni mdomo, ni mdomo wake, anaongea sana na ni mbea sana. Lakini huyu akasema kwamba kimoyomoyo hiki jamani. Lakini huyu akasema ni vizuri sana, akampigia makofi. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu akasema kwamba una akili sana Ricardo Momo, huwezi kuongelea habari yoyote ya mke wako kwa familia. Mama yako wasio na fikra nzuri watakudanganya tu. Lakini huyu akasema kwamba nimekupenda bure wewe. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema, de, umenifurahisha sana Ricardo Momo. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari. Kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.